Unaweza ukajitambulisha kidogo?
Zuena.
Ndugu mwandishi wa habari, nimefika kwenye uwanja wa Mkapa, uwanja uliobarikiwa, una kibali cha Mungu. Kwa kifupi leo nimekuja kama serikali au Yanga ndio, yaani ukiongelea serikali ni mimi na wewe.
Umetumwa na rais.
Ndugu, kwanza tunashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na viongozi wazuri wenye hekima. Kupambana mpaka tunafika hapa tangu 35, 36 Simba na Yanga hatujawahi kufika. Yaani hajawahi kukaribia kuingia hivi mara moja.
Wewe ndio hujawahi kufika.
Subiri kwanza naongea. Tunashukuru sana, Mungu awape afya nzuri. Leo kama leo nataka niongee ukweli. Nikisema kwamba huyu Simba nimwombee mabaya, anaenda kuitangaza nchi, ataitangazia Bukoba, ataitangazia Kilimanjaro. Leo nampa ushindi, lakini sio goli 4, afunge goli hili moja tu kimbinde mbinde, ile sisi tuone kaingia kimbinde kimbinde.
Alo. Binde.
Ila kiukweli wana Simba mnanisikiliza, Simba ni mbovu. Ile itaingia kwa dua zetu.
Ubovu wake ni nini hasa?
Nitachambua.
Chambua.
Saido Ntibazonkiza nilimwacha ana miaka 40. Sasa hivi ana miaka 42.
Unaona miaka mingapi?
Subiri. Chama nimezaliwa naye mwaka mmoja 50, ana miaka 73. No, unajua watu wanajua kama anachekesha, huo ni ukweli. Tukimwangalia Kanuti akipata mpira ubongo anywi maji mengi, anapiga pembeni. Chama kazoea kwa Mkapa, nje ya uwanja mwingine hamna chochote.
Ni matarajio yako leo kocha Benchika akiwa mwalimu ambaye ameifundisha Simba Sports Club anaenda kuiletea matokeo Simba?
Mawazo yake Benchika ni mazuri sana, kabahatika kuwafundisha makipa. Manula tunamuona, tunaona makipa, lakini makipa hao ndio sasa na mkono mmoja wa Diarra. Na kuja kwenye kikosi cha Simba, tatizo anafundisha wakina nani? Ni sawa na mwalimu anafundisha vitoto vilivyozaliwa, kila akisema a nga, sema u nge. Yaani Simba ya zamani ilikuwa ni Simba baba. Inabidi sasa hivi huyu Mo anaosema kanunua timu, inabidi sasa hivi aweke pesa wasajili wachezaji. Haya, nikimwangalia Aziz Ki, ndugu mwandishi wa habari, ana miaka 15, Aucho ana miaka 13. Yaani mtu pale mkubwa na miaka 20, Diarra sasa hivi anatakia hapo. Kwa kifupi, Mkude tulia kwanza, ndo ana miaka 21.
Kude na miaka mingapi?
Sasa ukweli wana Simba, unaingia robo finali. Unanifuata mimi baba yenu, mimi ndo baba wa mababa. Huyu subiri, mimi nimezaliwa mwaka 50.
Teka logo. Teka logo.
Sasa hivi na miaka 73. Sijawahi kuona Yanga inakuwa nzuri hivi Yanga.
Unatoa ahadi gani? Maana wewe ni mzee wa ahadi. Hebu tupe ahadi ambayo unaipa Tanzania nzima leo kwamba tufanye nini wewe kama shetani wa Yanga, tufanye nini baada ya Simba kupiga goli zaidi ya hilo moja ulilolisema wewe na zaidi?
Shetani. Simba afunge goli mbili. Hey, kampeni chonka bojo baba na mama we kampeni hii hapa hii hapa hii hapa.
Gani?
Goli ni moja. Simba akifunga goli zaidi ya mbili.
Ahadi.
Mashabiki wa Simba popote mtaponiona duniani. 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 Nunua sukari kilo 15.
Sukari bei we fala.
Basi nunua mchele. Subiri basi. Naombeni wanunue kisu.
Mchele hapana.
Wanitoboe toboe kwenye shingo.
Hapo sawa.
Wachukue zile nyama watoe, na serikali ya jamhuri ikiona watimizi ahadi na wewe wabembeleze na waambie katoe ahadi. Isingilie.
Rudia hadi yako maana mechi tunaenda kuimaliza dakika 90. Naam, naam, naam.
William wa Simba.
Naam, naam, naam.
Simba akifunga zaidi ya goli mbili, Simba mbovu. Kampeni choka bojo ba mama na ba mama wengi ye. Washabiki wa Simba nunueni kisu, mnikatekate kwenye koromeo huku, au mchukue misumari mniweke hapa kama hereni, mniweke misumari ya hereni, mtoboe toboe huku. Serikali ya Jamhuri ya Muungano ikiona mnanitoboa misumari mnaniweka kama hereni, isiingilie, napendaga amani.
Sawa.
Ahadi ni deni, anasema shetani wa Yanga kwamba Simba ikipiga goli zaidi ya mbili atobolewe misumari kama Yesu Kristo alivyosulubiwa msalabani. Hii ahadi itarudi na itatimizwa na wanasimba. Bana bro, mambo vipi?
Bwana, mambo poa. Kwa majina William Simba, jina maarufu.
William Simba, ni siku ya shamra shamra ya Henock Inonga Baka Varane kama mgeni rasmi kwenye mtanange huu baina ya Simba na Jwaneng Galaxy.
Naam.
Unadhani Kibu Dennis tulimpa nafasi ya yeye kuwa mkandaji ama mgeni rasmi akaikanda goli la kichwa na mdaka mishale hakuona lilipotokea. Unadhani ni nini Inonga Baka anaenda kufanya siku ya leo?
Kwanza Henock Inonga nadhani kumpa kwamba leo ndio siku yake, wamemheshimisha sana. Unajua ndiye beki pekee kwa ligi yetu ya Tanzania aliyekuwa AFCON. Achana na watu wengine wasikudanganye kwamba kuna mtu yeyote alikuwa anacheza AFCON. Aliyekuwa anacheza AFCON ni Henock Inonga Baka pekee. Alikuwa anapeperusha bendera za mataifa matatu kwa maana ya Tanzania.
Kongo na bendera ya Simba Sports Club. Kwa bendera ya Simba Sports Club inaenda tena leo kupeperuka kupitia Henock Inonga na wale wachezaji wengine wote ambao wanaenda kuipambania. Acha tuwape faida watazamaji. Unapoiongelea Jwaneng Galaxy, historia yake na sisi Simba ilianza tarehe 7 mwezi wa 10, tarehe 17 ya mwezi wa 10 2021, baada ya kushinda magoli mawili kule kwao, magoli ya John Raphael Bocco. Wakaja Tanzania, Larry Bwalya akafunga goli moja, magoli mawili akatoka kwa Rudat Wendre, goli la mwisho la tatu beki akaja akazima ndoto za wanasimba wengi, walitufunga kwenye uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo kupitia Simba yetu leo tunaweza tukasema ni mechi ya kisasi, na kisasi ni haki. Kwa mechi ya leo naona vile vitu ambavyo vilitokea dhidi ya Horoya leo naenda kuziona goli 7 zingine, kwa sababu kocha wao ameongea shida nyingi sana kwenye press. Kwa hiyo leo Simba lazima tupambane kwa jasho na damu ili kusudi kumuua Jwaneng Galaxy. Unajua kwenye mpira lazima tupate 15% za maajabu, mpira una maajabu yake. Kwa leo kupitia Mkumbo tunaenda kuwini kuibuka kidedea kwenda kuvuna alama ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Mimi Benjamin Mkapa naichukulia ni kama tanuri la moto. Tunaenda kuwachochea Jwaneng Galaxy waungue, watoe kila aina ya rangi.
William, nashukuru kwa mchanganuo wako wa siku ya leo, lakini naomba nikutafute dakika 90 za mpira huu na najua una mengi ya kuongea.
Nashukuru.
Asante sana. Hii ilikuwa ni Simba.